Haleluya, watakatifu wa Mungu. Karibuni kwa ajili ya nafasi nyingine tena tushie maneno ya uzima. Leo tunakwenda kupona. Leo Bwana Yesu anakwenda kutugusa. Hebu tumwabudu Mungu kwanza. Tukaribishe uwepo wa Mungu leo. Nimeguswa na ile neno kwa sababu nilikuwa nasikiliza huu mwimbo wa kuabudu. Haleluya. Bwana Yesu ni mwaminifu. Bwana Yesu ni mwaminifu, atatusaidia na tutavuka. Hebu tumwabudu Bwana Yesu kabla tujaanza ile somo. Haleluya Jesus. Bwana Yesu ni mwaminifu sana. Hebu karibu tuabudu pamoja. Nimwabudu nani mimi kama siyo wewe? Nimwabudu nani mimi kama siyo wewe? Wa kumwabudu hakuna mwingine ila ni wewe Jehova. Nimheshimu nani Yesu kama sio wewe? Kama sio wewe. Nimheshimu nani mimi kama sio wewe? Hakuna mwingine wa kumuheshimu ila ni wewe Jehova. Thank you Jesus. Ila ni wewe Jehova. Wapendwa, Bwana Yesu ameniinulia hili neno. Ilikuwa ninalo kwa siku mbili tatu hivi. Huwa mara nyingi unapenda unatafakari neno la Mungu, kwa sababu dalili zilizotuzunguka kwa baadhi yetu sisi, mazingira tunayoishi, yani mambo tunayoyaona yanatokea kwa wapendwa wengine katika safari ya kwenda mbinguni, Bwana Yesu anakuwa anakusemesha kwa karibu. Na katika hili alikuwa ananiambia, waambie kina mama na kina dada wanaonisikiliza wajiulize swali. Tafadhali wajiulize hili swali. Wajiulize kila siku na kila mara. Hivi ni kwa sababu gani hasa waliokoka? Unaweza ukashangaa nikasema swali la kumuuliza mtu, watu wanaokoka waende mbinguni. Akasema waulize, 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 wajiulize na wajichunguze ndani yao, kwa nini hasa waliokoka. Na Bwana akasema sasa hivi ni wakati wa wengi wako kwenye mfungo. Akasema amen, wengi wako kwenye mfungo, wafunga mwaka, kuanza mwaka mpya. Akasema wajiulize, wajichunguze vizuri sana, kwa nini walikuja kuokoka? Kwa nini waliamua kunifuata? Akanipa ile andiko Mathayo 15:8 mpaka 11 inayosema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Akawaita makutano wakati ule, akawaambia, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Nikasema okay, nasikiliza, kwa sababu hili neno hata mimi linanihusu. Chochote Bwana anachosema na mimi ninajipiga wanasema x-ray, najichunguza, hivi mimi niko wapi katika hili neno? Na hili neno mtumishi wa Mungu hapa alikuwa ananukuu kutoka kitabu cha Isaya 29:13 mpaka 16. Wale wanafunzi wetu wa Biblia, hebu tuende pamoja. Mstari wa 13 unasema, Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na hicho kicho chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliyofundishwa. Kwa sababu hiyo mimi nitafanya tena kazi ya ajabu kati ya watu hawa, kazi ya ajabu na muujiza, na akili za watu hao wenye akili zitapotea, na ufahamu wa wenye busara wao utafichwa. Ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao, na matendo yao yamo gizani, nao husema, ni nani atuonaye? Nani atujuae? Nanyi, mstari wa 16, mnapindua mambo. Je, mfinyanzi ahesabiwa kuwa kama udongo? Kitu kilichofinyangwa kimnenee yeye aliyekifinyanga, hakunifanya huyu? Na kitu kilichoumbwa kimnenee yeye aliyekiumba, yeye hana ufahamu. Mpendwa wangu, dada yangu, binti katika Yesu, wanangu wale ambao wanatusikiliza, wale wanangu ambao tunawapaga ya masomo, kuna wanangu wa umri kuanzia mdogo, madarasa mbalimbali, mpaka hapo wanaokuwa ni bado vijana sana, wanaanza maisha. Wapendwa, Bwana anasema kuna waliomfuata waliokoka kwa sababu kule alikokuwa ilikuwa ni moto. Mwingine ameokoka kwa sababu labda alikuwa anaumwa. Mwingine aliokoka kwa sababu ya changamoto mbalimbali za maisha. Mwingine aliokoka. Ni vyema kuona kwamba hii njia nayoenda imetosha, wacha nimfuate Yesu. Sasa Bwana anasema ukishaokoka, mpendwa wangu. Mwingine aliokoka akasema mimi basi mahusiano yameniumiza sana, nimechumbiwa mara nyingi, nimekuwa disappointed, mwingine mambo mbalimbali, sababu mbalimbali. Lakini Bwana anasema ukishafanya uamuzi wa kuokoka, hakikisha, anasema wasinifuate mimi, atakayenifuata mimi kwa ajili ya mambo, yani nimfanyie tu vitu, lakini moyo wake kunifuata mimi, kunipenda mimi, kunishikilia mimi no matter what, yuko mbali na mimi. Waambie wanangu, waambie watakuja kushangaa siku ya mwisho. Ni onyo la kutisha sana, hata mimi nimelisikiliza nikaogopa sana. Watakuja kushangaa siku ya mwisho. Bwana akaniambia kuna wengine nawasikia maombi yao. Maombi, nipe hiki Bwana, nipiganie hiki Bwana, nionekanie hiki Bwana. Anasema wanajua hivi sababu kwa nini watu wanaokoka, kwa sababu gani? Hivyo wanaelewa. Unajua saa nyingine Bwana akija na maneno ya kukemea, huwa ninasikiliza, nasema okay, ngoja na mimi nisikilize hapa ni nini. Akaniletea Wagalatia 6:7-10. Inasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye katika mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Mpendwa, kuna wale ambao wanaenda kwa Bwana ni mahitaji tu ya mwilini. Sio mbaya kwenda kwa Bwana kwa ajili ya mahitaji ya mwilini, lakini Bwana anasema anaangalia, kuna baadhi, anasema kuna wengine nitawapima, nitawapima kile anachoniomba cha mwilini kila siku, lakini mambo yangu kuyafuata hataki, neno langu kulifuata hataki, muda wake na mimi hata wa kusoma neno ni wa kushangaza, wa kusikitisha sana, ni mdogo. Muda wa kuomba ni wakati ule tu, Bwana nifanyie hiki, Bwana nipiganie hiki. Anasema na niwafundishe, ninaambiwa niwafundishe mabinti na mama wanaotusikiliza kuomba sawa sawa. Anasema wengine maombi yao yanakuwa ni machukizo masikioni mwangu. Nikaogopa, nikasema Bwana Yesu nisaidie. Bwana Yesu nisaidie. Bwana ananiambia wale ambao wanaomba maombi ya kibinafsi, kwa sababu wengi wanakuja kwangu ni wachafu. Wachafu wanadhani wameokoka, hawataki kutubu. Sema waambie wasijiaminishe. Umeokoka, umepokea tiketi, umeokoka, tumepokea tiketi ya kwenda mbinguni, lakini hata mimi huwa ninaonywa kila siku, sijiaminishi hata sekunde moja. Sitembei nagombana na mtu makusudi, Sitembei na mkwaza mtu makusudi, lakini kabla ya kuomba sithubutu kwenda mbele za Bwana kabla sijatubu. Sithubutu, kwa sababu ninajuaje nilikopita huko? Tunaona vitu vingi kwenye makazini, unakutana na watu wengi, mambo mengi. Unaweza ukamwangalia tu mtu wazoni mwangu. Mimi Bwana Yesu, Roho Mtakatifu ananisaidia sana. Ananiambia kitu hivi, ukimwangalia mtu, kwa mimi binafsi ananiambia ukimwangalia mtu zaidi ya sekunde 2 lazima utafanya conclusion, utafanya judgment, utafanya hukumu kuhusu ya kile unachokiona. Kwa hiyo nikiona mtu amevaa eleweki eleweki, mimi ninaepa jicho haraka sana, kwa sababu nikiangalia wazo litakuja, huyu kavaa hivi kwa sababu, huyu kavaa hivi mbona? Huwa ninaonywa. Naambiwa Bwana anasema wanakuja kwake hawajajitakasa vizuri. Wengine wanatubu mambo yale yale, wanatubu kama robot. Haki makini kwamba kile anachotubu anafanya mkakati gani kubadilika na kukiacha. Anasema wengine wanakuja kwangu, maombi ni ya kibinafsi, ni yeye, watu wake, watoto wake, maisha yake, sijui nini. Anasema na wengi wanakuja kwangu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Mtu aokoke kupata kwanza ufalme wa mbinguni, mengine ni ziada. Haleluya. Bwana anasema dhiki kuu inakuja. Hao walionifuata kwangu, anasema mimi wengine nawaangalia. Huyu ameokoka, ni binti, ni vyema, anataka kuolewa, lakini kila siku, kila siku akija mbele zangu, anaombea ndoa, anaombea mume, anaombea ndoa, anaombea mume. Mwingine ni ameolewa, anahitaji mtoto, ni yale yale analeta, ni yale analeta. Mwingine uchumi umebana, analeta uchumi, analeta uchumi. Hivi hawajui kwamba Bwana Yesu amesema atakuja kama mwivi usiku, atakuja ghafla. Hatujui kwamba Bwana atakuja ghafla. Akija anatukuta tuko wasafi kiasi gani, tumetunza utakatifu kiasi gani, tumetimiza vigezo vya kuingia mbinguni kiasi gani. Kuomba yote hayo sio mabaya, lakini Bwana anasema waambie waache maombi ya kibinafsi. Waache maombi ya kibinafsi. Mimi sio Mungu ambaye nimefunga masikio, ni Mungu niliye hai, lakini ninawaangalia wengine. Wengine kiukweli Mungu wao ni pesa, Mungu wao ni uchumi, Mungu wao ni ndoa, Mungu wao ni kazi, Mungu wao ni biashara. Wengine Mungu wao ni wanasema, mwingine anasema Mungu wao ni huduma. Yaani mtu anasema huduma yangu. Bwana anasema hakuna usemi wa hatari kama huo. Mwanadamu ana huduma, huduma yake. Anasema ni kweli, ni huduma yao. Anasema kuna ambao nimewaita, kuna ambao sijawaita, wamejiita wenyewe. Hilo neno nimeliachia hapo, siendelezi zaidi ya hapo. Wengine maombi yao ni kitu kile kile cha ubinafsi, cha ubinafsi. Bwana anasema inakuwa ni machukizo. Anasema wengine ninawaangalia kile wanachoniomba, wajiulize swali, je, nisipo, kipimo ni hiki, je, nisipowapa kile wanachoniombea, nisipowapa mpaka Yesu siku ya ambayo ninarudi au ninawaita watoke duniani, wataniacha? Ndio maana wengine ninachelewa kuwajibu. Ndio maana wengine ninasema huyu hapana. Mwingine Mungu wake ni watoto ambao Mungu amemsaidia wazae. Mimi binafsi niliwapaga ushuhuda wangu na nitausema tena. Kuna baadhi ya watoto wangu walikuwa wanapitia changamoto kiasi kwamba shetani alikuwa anataka kunitoa kwenye uwepo wa kufanya huduma, kufanya kazi ya Mungu. Ilibidi nifanye uamuzi. Nikasema, Bwana, hawa watoto, huyu mtoto, kuna mtoto mmoja alikuwa anapitia changamoto sana. Huyu ninampenda, ninamthamini, lakini ninamuweka mikononi mwako. Mimi nitafanya kazi yako. Na yule mtoto, naombeaga watoto wengine, naombeaga kwanza watoto, naombeaga watoto wa wengine kwanza, na wengine, na kiukweli kuanzia hapo mtoto hiyo shida haikumpata tena. Bwana anasema wengine wanasubutu kufungua vinywa vyao, wanavuruga kwa hasa wanawake. Wanawake ndio wana midomo sana. Sema wengine wanakuja wananiomba, halafu akimaliza anafungua kinywa chake. Ni msengenyaji wa kutosha, ni mtetaji wa kutosha, ni mlalamishi wa kutosha.
Hana chema. Na anasema wengine wachunge sana kuita watu majina. Huyu sijui ni hivi, huyu sijui kosa lake ni hili, huyu amenisababishia hiki, huyu. Kama nikimpa mtu maono ya kuona mchawi, Bwana anasema hivi, akikupa maono ya kuona mchawi, haina maana uende kumtangaza, ina maana uombe, ni mzigo wako, muombe aokoke. Muombe aokoke. Na akasema wale ambao wanapigana kimwili, huyu ananiharibia kazini, tuna watu tunafanya nao kazi, ni wadhalimu. Anatoka hapa, anaenda kuleta maneno hapa, anakutega hapa, anakutega pengine, anakutega pengine. Tumefanya nao kazi na wengine bado tunafanya nao kazi. Lakini Bwana anakuambia pigana magotini, nyenyekea. Kama ni mkubwa wa kazi, pigana magotini, nyenyekea. Kama ni jirani anakufanyia udhalimu, pigana magotini, nyenyekea. Ndio vita hizi, ni siku za mwisho. Bwana anauliza swali tena, dhiki kuu inakuja, kwamba itakuwa njaa, itakuwa mateso. Akasema hizi mali zote ambazo mnaniitia niwape, sijakataa, ni muhimu, lakini uchumi huu mnaoniitia, sijui watoto wasome ni vyema, sijui afya njema ni njema. Sema dhiki kuu mtaiweza? Anasema watu wangu wanakosa focus. Anasema na mimi nitajibu na nitampima kila mmoja na nitampa kila mtu kwa ajira yake. Bwana anasema Mathayo 6:33, amesema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Tunaenda kwa Mungu, tunaomba hiki na kile na kile na kile, lakini wokovu wetu ule tumejiamini kupita kiasi. Yaani tumejihakikishia kupita kiasi. Hatujipigi x-ray kujichunguza kila siku. Bwana, hapa niko sawa. Bwana, hapa huyu nimemwazia hivi. Bwana unisamee. Bwana, wewe unajua anachokipitia. Ndio maana namuona anafanya vitu hivi. Ndio maana namuona anaongea hivi. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno nilipewa wiki hii ni hivi: count it all joy. Furahi. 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 Unajua Roho wa Mungu anaweza kukwambia huyu mtu ana, yani Roho wa Mungu saa nyingine unaweza ukaogopa. Anakwambia huyu, ninakwambia huyu anakufanyia 1 2 3 4. Na huyu anakunenea hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa haniambii hivyo ili nikasirike, ananiambia hivyo ili niwaombee kwa mzigo. Naambiwa umekomaa, umekomaa kiroho, umekomaa kiroho vya kutosha. Utawaka hasira au utafanya ninachokwambia? Waombee toba, waombee toba, kwa sababu wanacheza nje ya njia nyembamba, wataiacha. Niliogopa sana ile neno. Mimi nikipewa neno ninasema, na nimeingia magotini. Nimeingia magotini kwa unyenyekevu kabisa. Mpendwa, weka focus yako. Kwa nini uliokoka? Ni ufalme wa mbinguni kwanza. Ipate mbingu. Kuingia mbinguni kuna vigezo. Kuna ujumbe fulani tulishatoa zamani, nilishatoa zamani. Kuna vigezo. Hakikisha unakutana na hivyo vigezo. Hapa duniani tunapaswa kupitia changamoto. Ni lazima. Hasa kama uko kwa Yesu kweli. Yaani unajaribu ile njia nyembamba unaitafuta. Wengine wanaitafuta, wengine wamekanyaga miguu, wanatembea kusonga mbele. Ni lazima upate changamoto. Katika kila nyanja ya maisha kuna mahali, wengine ni sehemu moja, wengine sehemu mbili, wengine sehemu tatu. Unapopitia changamoto, hakikisha mpendwa wangu, mpenzi wangu, mama mwenzangu, binti wa Yesu, kijana wa Yesu, mtoto wa Yesu, hakikisha Yesu umembeba moyoni, umemvaa vya kutosha, umemjaza Yesu. Kila siku unamjaza Yesu kuliko shida yako, kwa sababu hizi shida za dunia zitasababisha uwaze mawazo ya kunung'unika, zitasababisha ukose shukurani mbele za Bwana, zitasababisha ukufuru, uache kuona yale Bwana anayokutendea. Kitendo tu cha kuokolewa, ukisema mimi nimeokoka, ujumbe ni wa watu waliookoka. Kama hujaokoka, Bwana Yesu akubariki. Ninakusihi uokoke, kwa sababu jehanamu ipo, moto wa milele upo kwa yule asiyemfuata Kristo wala asiyeamini neno la Mungu. Ninaomba fuatilia, kuna ujumbe hapa chini ya hii message, Jinsi ya kuokoka na kuna mafundisho mbalimbali. Unapaswa uokolewe. Lakini ninaongea leo na waliookoka, mama wenzangu. Anasema wapo wanafunga, wamefunga siku 30, sijui siku 60. Hey, Bwana, nikasema Bwana, Bwana unanipa maneno magumu. Sema waambie, nitakuuliza siku ya mwisho. Nitakuuliza juu ya damu yao isiwe juu ya kichwa chako. Nitakuuliza, waambie. Wanakuja kwangu wanafunga, lakini wameambiwa utakatifu. Anasema wapo ambao wanakwazika. Wakisikia message za utakatifu eti wanakwazika. Je, walijiumba wenyewe? Wanaelekezwa, wanasahau kwamba watakuja kila message ya utakatifu waliochezewa, na bado wanaleta ubishi na ujuaji na usomi. Itakuwa playback, itachezewa, watareview, yani video itachezwa. Uliambiwa hapa siku hii, uliambiwa hapa siku hii. Waambie waache kunichezea. Mungu atusaidie. Waache kunichezea, mimi sio Mungu wa kudhihakiwa. Kila anayepanda atavuna anachopanda. Wengi wameng'ang'ania kuvuna, kupanda mwilini. Anasema Bwana anauliza swali, dhiki kuu inakuja na sasa hivi imeshaingia. Wanashindwa kuacha hereni, wanashindwa kuacha manywele ya bandia, wanashindwa kuacha nguo zisizokuwa heshima, wanashindwa kuacha vitu vya dunia, wanashindwa kufunga, wanataka kuingia mbinguni. Waambie wajihadhari sana, waambie wawe makini sana. Mbinguni sio kwa mchezo, mbinguni ni kwa waliomaanisha. Wanakosa unyenyekevu, wanajiinua. Bwana Yesu atusaidie sana. Yupo mtu anajiita anamtumikia Bwana, lakini akiletewa maneno ya uongo anayageuza kuwa unabii. Bwana Yesu atusaidie sana. Anayageuza kuwa ni unabii, analeta kama ni unabii. Anasahau baadhi ya wale anaopelekea huo unabii wana roho wa Mungu. Roho wa Mungu anawaambia huu ni uongo, huu kaletewa maneno, ndio huu nabii unaletewa hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunachoambiwa kufanya ni toba. Huu ujumbe unanihusu hata mimi, ila mimi sitoagi unabii kwa mtu. Sina hiyo karama. Sina. Kuna mara chache nikipewa ujumbe wa mtu nampatia, ila mimi sio nabii. Wala sina karama, sijui niseme Ila ninasema kile ambacho Bwana anamuonya mtu, kuokoa nafsi ya mtu. Kwa sababu wengi wanaosikiliza hizi message wameokoka, wanataka waingie mbinguni. Bwana anasema tuache ubinafsi. Tuache maombi ya ubinafsi. Tuache kumrudilishia shida zile zile. Aya kasaya masanda. Bwana aliniambia mimi, watoto nilikupa. Watoto hawa nilikupa mimi. Sasa chochote nilionywa, chochote utakachokiweka, mume nilikupa mimi, kazi nilikupa mimi, uhai nilikupa mimi, afya nilikupa mimi, sauti, uwezo wa kuongea, uwezo wa kusoma, kuna watu hawana macho, nilikupa mimi. Bwana aliniambia chochote utakachokiweka mbele kunizidi mimi, vile umenisihi nikusaidie uingie mbinguni, nitakiondoa. Narudia tena, ninakwambia nilichoambiwa mimi. Sasa sijui wewe Mungu anakwambia nini. Mimi Bwana aliniambia chochote utakachokiweka mbele yangu mimi, zaidi yangu mimi. Yaani mimi mambo haya ya kufundisha ninapenda sana, lakini Bwana aliniambia ninataka muda wangu na wewe. Ninataka uniheshimu muda wangu na wewe 101. Ndio maana utaniona kwenye Facebook sina karama ya kuwa Facebook sana kama mume wangu Elder Kazmian E. Sims. Nenda Facebook. Facebook yake ni kama channel, TV channel ya Kikristo. Kuanzia asubuhi mpaka saa nyingine usiku. Anapost, anatafuta vitu vya kuwatia moyo watu wa Mungu. Ni karama yake. Na wengi wanaguswa. Wengi wanamgeukia Yesu. Wengi wanakuja, wanaleta shuhuda, wanakuja kushauriwa. Wengi ni karama yake. Na marufuku wewe kuangalia mtu useme huyu anahudumu hivi. Wewe, nilionywa mimi, nilionywa. Niliambiwa hivyo kwamba usije ukanichezea muda wangu na wewe. Sasa sijui Bwana Yesu anaongea vipi na wewe, Roho wa Mungu anaongea vipi. Mimi nilimsihi Bwana Yesu, ninaomba chochote kitakachonizuia nisiingie mbinguni. Mpendwa, Dhiki kuu inakuja. Hizi shida za duniani zisikukimbize eti huna muda wa kusoma Biblia. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya vitu au watu ambao Mungu amekupatia. Ndoa, mume, kazi za ndani. Fanya kama nilivyokuambia ujumbe uliopita. Kuna mke wa mchungaji mmoja nawaheshimu sana mpaka kesho. Watu wa Ghana. Alikuwa ameajiriwa na alikuwa na watoto wadogo saa hizo. Alikuwa anaamka saa 9 usiku. Saa 9 usiku kila siku kwa sababu anatakiwa kazini asubuhi. Nyumba yake safi, amepika na ana muda wa kuomba, ana muda wa kusoma neno. Bwana anasema tumheshimu, tusimchezee. Tujiulize kila siku na kila mara tumeokoka kwa sababu ya nini? Sema waache kuja wananipigia kelele masikioni mwangu, hiki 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 hiki, niwafanyie vitu. Wengine najua nikiwafanyia hivyo vitu wataniacha. Na wengine najua ninawapima, nitachelewa kuwajibu, wengine nitasema hapana. Je, wataniacha? Dhiki kuu inakuja. Tutaweza kuvumilia? Njia ni nyembamba tuliyoitiwa, wapendwa. Njia ni nyembamba. Tuache utani. Njia ni nyembamba, tusijihesabie haki. Njia ni nyembamba, tuwe wazito kuhukumu watu na kuteta watu, kusema watu vibaya. Tuwe wanyenyekevu. Njia ni nyembamba, tusijiinue sana kwamba sisi ni wa kiroho. Ni hatari sana, huwa anasemaga watu wana hatari sana wale wanaoweza kufunga wakaomba alafu Mungu akawajibu. Wako hatarini sana. Kwa sababu gani? Ni karama njema sana, ni ya kushikilia, ila wana hatari sana ya kuingia kiburi. Hatari ya kuingia kiburi. Inabidi kila siku wawe wanyenyekevu. Wana hatari sana wale ambao Bwana anawasemesha vitu. Mimi huwa Bwana akinisemesha namwambia Bwana uzidi kunishusha na kuninyenyekeza. Umeniamini na hichi kitu, ninaomba unishushe. Kama sio ujumbe wa kumpa mtu, nitaingia magotini, sifanyi mchezo. Nasemaga mimi hizo ni kazi, ni tenda. Bwana amekupa tenda ya kuomba, sio kwenda kuropoka. Bwana amekupa tenda, sio ya kujiinua kwamba wewe ni wa kiroho. Tunapewa maelekezo, maneno hata ya watumishi wa Mungu wazito. Kazi yetu ni magotini basi, kwa sababu siku ya mwisho kwenye kiti cha hukumu tutaulizwa hata kwa mawazo. Nilikwambia kuhusu huyu mtumishi wa Mungu fulani fulani, muombee kitu fulani. Ulimwazia nini? Ulimhukumu? Ulimdharau? Ulimuona kwa kiroho yuko chini? Kaambiwa ole wako, ingia kwenye machozi, tubu kwa niaba yao. Sasa Bwana anasema kila siku tujiulize na tuwe makini. Kwa nini tuliokoka? Tunaenda wapi? Tulimfuata Yesu kwa sababu gani? Ya miujiza? Atuponye? Akiamua asikupe mtoto? Kiukweli mimi sikufichi. Kuna baadhi unakuwa kuna mtoto, kuna wakati mtoto alikuwa anapitia hali ngumu, anaona hataki hata duniani kuishi hapa duniani. Bwana aliniambia nikiruhusu akaondoka utaniacha. Ilibidi nimwamini Mungu na ile situation. Sasa wengine hicho ndio kinawakimbiza, unakosa muda na Mungu kabisa, unakosa muda na neno. Je, Bwana akiamua amempenda yule mume au yule mke, akaamua amempenda akamchukua, utamwacha Yesu? Utakuwa na uchungu. Bwana akiamua leo huna kazi, Bwana akiamua leo huna miguu, huna mikono, utamwacha Yesu? Huna macho, utamwacha Yesu? Bwana akiamua leo anachukua mtoto, utamwacha? Sijui ujumbe ni kwa ajili ya nani, ila kwa vipande vyangu nimechukua. Bwana akinena ninachukua vya kwangu, vya kuonywa mimi, ninakuwa makini. Ndicho maana nakuambia familia, napenda familia, lakini mume wangu anajua saa ya maombi, hii ni saa ya maombi. Asante Yesu, hii ni saa ya maombi. Mpaka saa nyingine nadhania amelala, ananiona kumbe nimepiga magoti ninaomba. Akiamka anasema, naona ulishaomba usiku. Tuombe basi saa fulani.
Kumbe alikuwa anaona. Mpendwa, mpende Yesu kuliko maelezo. Usimpende kwa kinywa tu. Lile andiko lililosema watu wanampenda, wanamfuata Yesu kwa ndimi zao, lisiwe wewe, likatae kwa jina la Yesu. Likariri na ulikatae. Kwa matendo. Kwa matendo, kuwa mnyenyekevu, kuwa very slow, kuwa mzito sana kumwazia watu mabaya. Tena mbaya kuliko mpendwa. Hata wabaki, hata wa mataifa. Kwani kuna mitaa tunapita hapa tunaona wamejitandaza barabarani wanajiuza. Mimi ni nani kumhukumu yule? Yule ni mtoto wa mtu. Yule ni binti wa mtu. Yule ni dada wa mtu. Mimi kazi yangu nisema Bwana Yesu, waokoe nafsi zao, waokoe roho zao, wasaidie, wafungue macho, tafuta mtu awapelekee neno katika lugha watakaoielewa, waache ukahaba. Tunapita mitaani, kuna watu unamuona huyu mtu kuna mitaa fulani unapita, mtu madawa ya kulevya amemjaa. Ni kumwombea. Ni sisi, ni kwa neema tu tuko hivi. Ni neema tu. Kwani wale ni wanadamu chini kuliko sisi? Nafsi zetu zina thamani kuliko wale wanaopitia. Nyenyekea, omba. Ukimwona kichaa muombee, aokolewe, ajitambue. Lakini kuinua kichwa sasa, mbaya zaidi kumwazia vibaya mpendwa, naogopaga sana. Wapendwa wanakujaga kwenye my inbox na mambo mbalimbali. Mimi kazi yangu ni kunyenyekea na kuomba, au kuma Bwana Yesu anaomba ushauri. Huyu nimwambieje? Bwana neno atakalonipa ananipa. Nikimaliza na wewe Bwana, pale ambapo nimepungukiwa katika kushauri, naomba unisaidie. Nikiongezewa lingine nampelekea. Kwa sababu hii ni safari ya kwenda mbinguni. Weka kipaumbele chako ni kuingia mbinguni. Dhiki kuu, swali linarudia pale pale. Dhiki kuu inakuja na imeshafika. Utaweza? Je, nitaweza mimi? Dhiki kuu inakuja. Tutaweza? Itakuja dhiki kuu, wapendwa wenyewe kwa wenyewe watasalitiana. Wapendwa wenyewe kwa wenyewe, chakula kitakuwa adimu, maji yatakuwa ya shida, sijui huduma zote muhimu zitakuwa hazipo. Tutamkana Yesu? Sasa hivi tuna excuse za kushindwa kufunga na kuomba vya kutosha, kusoma neno vya kutosha. Dhiki kuu ikija, na kwa wengi kuna ule wakati ukifika, kuna wengi wanadhania ile mambo yakiwa magumu mimi ndo nitakuwa serious. Mungu anakuona moyoni. Mume wangu tumetoka kushare neno hapa, akasema neno zuri sana. Akasema Bwana alisema atamrehemu yule atakayemrehemu. Sasa usijiaminishe kwamba utakuwa katika wale watakaorehemiwa. Kwa sababu nini? Bwana anaona vyote. Anaona moyo wa mtu, anaona nafsi ya mtu, anaona kila mtu akiamka asubuhi masaa 24 anaangalia huyu anatumiaje. Tunasemaga challenge, mimi nipewaga challenge na tunawasihi watu wa Mungu katika masaa 24, masaa 2 na dakika 40 ni kipimo cha kuanzia. Ni kipimo cha kuanzia. Ni minimum. Kusoma neno, kuomba, na tunasema kuomba, Bwana hapa ameonya tuache maombi ya kibinafsi. Kuna watu wangapi, kuna vitu vingapi vya kuomba? Siasa, unaangalia taarifa, unasikiliza taarifa ya habari, unaangalia taarifa ya habari, unasikiliza visa, ndugu, jamaa, marafiki, watu mbalimbali, majirani. Kuna vingi vya kuombea. Kuwa mtu wa kupenda kuombea wengine. Naombee watumishi wa Mungu zaidi. Tena mimi wanaomba, nasema Bwana, chochote unachokiona kitamzuia asiingie mbinguni, Bwana muonye nacho, muepushe nacho. Watumishi ninaowajua ambao tuna interact karibu hivi, na wake zao na watoto wao na wajukuu zao. Mpendwa, dhiki kuu inakuja. Tutaweza? Tujiulize kila siku ni kwa nini tulimfuata Yesu. Unachomuomba Yesu sana ni chema na ni cha haki. Je, akichelewa kukujibu, akikunyima, akakunyang'anya kabisa, akisema no, utamwacha? Utasusa? Utasusa uende wapi? Utanuna? Utanuna uende wapi? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Namalizia kwa Wagalatia 6:7-10. Inasema tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Mpendwa, Kufanya mema sio ujinga. Kutenda mema sio ujinga. Tena nikusaidie zaidi. Usitende mema wanadamu wa kuona kushukuru, kwa sababu wengine hawana uwezo huo. Yaani pale jinsi walipo kiroho hawana huo uwezo. Usilaumu mtu, usikasirikie mtu, usinungunike. Tenda mema ili Bwana akuone. Tenda mema kwa sababu ni kitu kinachostahili kutenda. Wacha malaika wako aandike, huyu ametenda mema kwa huyu, ametenda mema kwa huyu, japo huyu anamsemaga vibaya, anamtendeaga mabaya. Makasa yana masanda. Kuna kina mama tunawafahamu, wanapanda mbegu, wanapanda mbegu. Mwanaume ni mdhalimu kuliko maelezo. Yaani unavyosikia udhalimu, hujasikia udhalimu anayefanyiwa mwanamama aliyeokoka, hujasikia. Na ninaombea watumishi wa Mungu wahubiri kusema wa baba, kuwafundisha wa baba na vijana jinsi ya kuenenda. Wapo wa baba wanafanya udhalimu kwa wake zao, lakini yule mama anapika, anafua nguo za mume, anapiga pasi, anaziweka vizuri, anamwekea chai. Yaani huwa ni patapotea, nasema patapotea. Anatenga chai, hajui kama itanyweka au inanyweka. Kuna siku inanyweka hiyo chai au hainyweki. Mwanaume amsemeshi. Ninakuelezea, sisemi mambo ya watu hapa, hapana. Hutajua yuko nchi gani wala yuko bara gani. Ninakuelezea ambayo mama au dada unayepitia, kijana unayepitia. Acha kunungunika. Kuna watu wengi wa kuwaombea. Acha kunungunika kwa Bwana. Mbona Mungu anifanyii hiki? Mbona huyu hivi? Ndio wengine Bwana anasema wengine ndio milango. Yaani jinsi mnavyoenenda, jinsi mwelekeo wenu mnavyomshika Mungu, mnavyotembea na Mungu, ni milango ya shetani. Ana mashitaka mengi juu yenu. Mengi tu. Inampa nafasi ya kuwatandika. Inampa nafasi ya kuwashambulia na kushambulia vitu vyenu. Bwana Yesu atusaidie. Mimi hili neno nitaendelea kuwa magotini. Bwana Yesu atusaidie, atusamehe. Mstari wa 10 wa Galatia 6 anasema, kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote, wote. Amesema nini? Wote, wote mema, na hasa jamaa ya waaminio wote. Ina maana kutenda mema sio kwa wema tu, kwa wema na wabaya, yote mwenye shida. Kama una uwezo na Roho wa Mungu anakupa na ruhusa, kwa sababu Roho wa Mungu inabidi akupe ruhusa. Pesa zina mpangilio, pesa zina bajeti. Sasa ukiambiwa huyu fanyia hivi, fanya. Huyu fanyia, hasa jamaa ya waaminio. Ndicho maana mimi yoyote yule ambaye Bwana atanigusa nifanye kitu chochote, huwa nawaambia tafadhali usinitaje kwa watu, kwa sababu mimi ni binadamu. Sitaki jina langu lianze kusemwa kwenye shuhuda. Mimi ni mwanadamu, sitaki nije nikaingiwa na kiburi. Sitaki nimkosee Bwana Yesu unyenyekevu. Alafu wengine hata nikitajwa jina langu, kwani ni mimi? Wazo sio langu la kumpa, wazo limetoka kwa Bwana. Sasa akienda kunitaja kwa watu, sikanibebesha mimi utukufu. Mimi hiyo naweza hilo taji nitalivuaje? Hiyo sifa aliyonibebesha mimi ambayo inapaswa iende kwa Bwana Yesu, nitaivua vipi mimi? Na tayari imeshasambaa kwa watu. Ndio maana mimi nikimsaidiaga mtu, wengi watanielewa ninaozungumza, wengi ambao Bwana ametutumia kwa njia moja na nyingine, wataelewa kwa nini hawa wanapenda kusema hivi. Hiyo ndio maana hatuna tulicho nacho cha kwetu wanadamu. Chochote kinachopita mikononi mwako, pesa yote ni ya Bwana. Maisha yako ni ya Bwana, chochote ni cha Bwana. Sasa kuna wengine Bwana anawapitisha safari, anakuambia huyu enough, huyu imetosha, huyu kazi yako imeisha naye, anza na huyu. Mwingine Bwana anasema huyu hapana, hujui alivyotembea na Mungu alipofika, hapana, anakuambia huyu hapana, tulia. Wapendwa, ninarudia swali, tafadhali tujiulize, ni kwa sababu gani hasa tuliokoka na kumfuata Bwana Yesu? Kama ni kwenda mbinguni, tafadhali mpendwa wangu, mama mwenzangu, dada wa Yesu, usichukulie wepesi. Usitembee katika wokovu katika hali ya kujiinua na kujiamini sana. Kuwa mnyenyekevu. Kuwa katika hali ya kujichunguza usiku na mchana.
Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu anaweza akaja sekunde yote ile. Unataka uende na unyakuo. Usikutwe ndani yako kuna mambo mengi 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 ambayo hayakusaidii kwenda mbinguni. Akija mtu kukukwaza, kuwa mwepesi kumwomba Bwana akusamee vile ulivyokasirika na amsamee na yeye. Ukute atajua anachofanya. Kuna mwingine anakuja anakuletea maneno fulani fulani, anasema vitu fulani fulani, hajui anachokisema. Hajui. Ni anatumika tu saa ile sauti yake. Na ni mpendwa mwenzio huyo. Samee, acha. Kuna mwingine sasa kama huyu ambaye ana baba mdhalimu ndani ya nyumba. Hiyo ndiyo njia yako yani Mungu akusaidia kupe neema. Ndio njia yako ya kwenda mbinguni, kwa sababu Bwana anaweza akakuita kesho. Kesho. Hakikisha ukiitwa kesho mbele ya kiti cha hukumu, uingie mbinguni mpendwa, usije ukateseka duniani, ukateseka na jehanamu. Ndio shetani anachotafuta. Anatafuta nafsi zetu atutoe kwenye uwepo na njia ya kwenda mbinguni. Nashukuru mzigo nimeutua. Ulinikamata, ulikuwa mzito sana. Hata kwangu mimi nimepata ya kwangu ya kuchukua, nimepata. Bado nimejiona kabisa bado sijampendeza Bwana. Bado. Bado. Na nitaombea hawa ambao wana hii changamoto. Wapo ambao wanahangaishwa kweli kweli na maisha hapa duniani sana. Hana nafasi ya kusikia Roho Mtakatifu anachosema. Unajua Bwana, nitamalizia na kusema tukiomba kitu kwa Bwana, tuombe neema ya kusubiri na kusikiliza Roho Mtakatifu anasema nini. Mimi hapa nayeongea na wewe, kuna ambayo nimemuomba Bwana, ninasubiri. Alafu kuna mengine anajibu kwa njia ambayo hata kutegemea. Ila nimejifunza subira. Subira. Unasubiri bila kunung'unika, unasubira sio unatingisa mguu. Unajua unasubiri, unakosa subira, unatingisha mguu kwamba mbona wewe anachelewa. Yaani uko kwenye foleni unaona huyu keshia huyu anaenda polepole labda supermarket. Pendwa, Bwana Yesu atusaidie kwa hili neno. Unachomuomba Bwana usikiombe huku una roho ya kuwa na wasiwasi. Mbona anachelewa? Bwana amesema yoyote anaenda kwake na roho mbili ana moyo wa kusitasita, asitegemee atakipokea chochote kutoka kwa Bwana. Hilo ni neno zito sana. Neno hili liko katika Yakobo, soma sura pale ya kwanza kianzia mstari wa 5. Hapo inasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani, pasiko na shaka yoyote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husita sita katika njia zake zote. Ukimuomba Mungu kitu katika hii safari, tunayoyaomba yote ni mema. Lakini omba ukikubali, ukiwa na unyenyekevu wa kutosha wa kukubali aseme ndio au hapana, au aseme ngoja. Yote hayo ni majibu. Na uombe vitu ambavyo kipaumbele kwanza kinakusaidia kwanza kwenda mbinguni. Sio kila siku ukienda kwa Mungu maombi yako wewe ni vya duniani tu, ni vya mwili tu, vya roho hakuna. Huna Roho Mtakatifu, hujajazwa Roho Mtakatifu, hujachukua nafasi ukabatizwa kwa jina la Yesu bado. Umeng'ang'ana kuomba vya duniani kwanza. Bwana Yesu akija, ninakuhakikishia huna uhakika wa kuingia mbinguni. Nikwambie ukweli. Hasa kwa vile umeshaambiwa, na hata kama hujaambiwa, ukweli ndio huo. Wokovu wako wenyewe haujakamilika. Unashangaa kwa nini shetani asikutandike, shetani asikushambulie, shetani asikusumbue. Ni afadhali wewe unajijua, nimetimiza vigezo vyote nilivyoambiwa kwenye neno. Sasa hili ni jaribu tu, haya ni mapito, ni ya muda tu, tavuka. Mwingine neno amepewa. Soma, unatakiwa usome neno. Kunaweza ukatumia njia hii au njia hii na njia hii. Mwingine anatumiwa na masomo, hafungui. Mwingine yani ni kama amekamatwa.
Badala ya kukubali mimi hili eneo nimekamatwa, nahitaji kufunguliwa, nahitaji maombi, nahitaji kumsihi Bwana. Mpendwa, hakuna mtu asiyekuwa na changamoto. Hata mimi huyu ninatumia mbinu mbalimbali. Nitumie mbinu gani niongeze muda wangu na Bwana Yesu? Nitumie mbinu gani niombe zaidi? Unakuta paka wakati mwingine, mara nyingi mwili wako, yani kabla alarm ya kukuamsha kuomba haijaita, Roho Mtakatifu, yani kitu kimeshakuamsha, unaamka mkavu mkavu. Ukiangalia saa, Bwana anakupa dakika chache kabla saa ya maombi kuanza. Saa nyingine lisali moja, nusu saa, anakupa muda wa ziada. Mpendwa, hii ni safari. Nimemaliza ujumbe wa leo, nimemaliza. Ninaomba tafadhali, huu siombi radhi kwa mtu yoyote. Nimeutoa kama nilivyopewa. Hapa siombi radhi kabisa. Kama umekukwaza, ina maana kuna pa kutengeneza. Tengeneza na Bwana Yesu. Usije ukaikosa mbingu. Hapa duniani tupo kwa muda. Kwa muda tu. Hakuna anayejua muda wake hapa duniani. Wote tunaipambania mbingu. Wote. Natumaini na wewe uko mojawapo wa mtu anayejua ni unaipambania mbingu. Vingine vya duniani ni ziada. Tumpe Bwana Yesu kipaumbele kwanza. Rohoni, mawazo yako, machungu ya hapa dunia tafadhali yamo tunayo, lakini tumweke, tumjaze Yesu ndani sana. Tujaze neno. Kuna mbinu mbalimbali za kujaza neno, kumjaza Yesu. Weka kisikioni neno la Mungu. Sikiliza neno, sikiliza mafundisho, sikiliza nyimbo za kuabudu. Uwe unaomba kimoyomoyo. Utavuka tu. Utavuka hapo unapopita, utavuka. Na mwambie Bwana, hata kama usiponijibu, ninaomba nisikose mbingu. Ukiwa na hiyo, mengine yote utayaona ni mepesi. Kwa sababu ni mapito duniani, tuna mapito mbalimbali hapa duniani. Kuna mapito. Sikwambii mimi hapa ninayeongea sina vitu fulani fulani katika maisha yangu, bado namtegemea Bwana anijibu. Bwana Yesu akusaidie na anisaidie mimi pia. Ninatumaini neno limemsaidia mtu ambaye alikuwa yuko kidogo anaanza kwenda nje ya mstari kurudi kwenye mstari. Kwa sababu hata mimi nimeweka kwenye mstari. Tena imekuwa ni mepesi. Mambo ambayo yote tunasemwa sijui nini na nini, hata yanigusi, hata yanigusi. Wanaosema hawajui wanachokisema. Ninaomba tu toba juu yao, tunasonga mbele. Kwani duniani tumeambiwaje tutakutana na majaribu mbalimbali? Kwani neno limedanganya? Halidanganyi. Bwana Yesu akusaidie. Tuombe. Mfalme, tunakushukuru, tunakubariki, tunakutakasa. Tunasema asante, ulianza na sisi. Bwana, japo hatukuomba mwanzo wa ujumbe, ilibidi tu nitoe ujumbe kama ulivyokuja. Bwana, ninakushukuru. Ni neema yako. Pale ambapo kama binadamu nimepungukiwa maneno ya kuongea, sikufikisha ujumbe sawa sawa, ninaomba anayesikiliza, endelea ujumbe ukazae ndani matunda mema ndani yake. Ukamngoe mtu kwenye njia ile ya uharibifu, ukamngoe mtu kwenye njia ile pana, imweke kwenye njia nyembamba iendayo uzimani. Ikamweke mtu awe sawasawa na wewe Bwana. Bwana, si bure hili neno limekuja. Kuna mtu hata japo ni mmoja, unataka umrudishe kwenye njia yako. Bwana, kuna wale ambao watakamatwa wasisikilize ujumbe. Ninaomba uwarudishe, uwape nafasi, uwape uharaka, uwape umuhimu wa kusikiliza huu ujumbe katika jina la Yesu. Asitokee mtu amesikiliza Bwana akaikosa mbingu. Ninakusihi, mbinu yote utakayotumia, ukamweke kwenye njia yako, ukamsimike kwenye njia yako, asitoke kwenye njia yako Bwana, ukamwezeshe, ukamsaidie katika jina la Yesu. Na ninakusihi mimi ninaotoa ujumbe huu Bwana, chochote unachokiona kwenye maisha yangu kitanizuia kuingia mbinguni, Mfalme, nionye nacho, nitengeneze nacho, ninyoshee njia yako, nifundishe mambo yako na neno yako, nifundishe, nibadilishe tabia zangu, niondoe magamba ya Sauli yote yaliyobaki kwenye maisha yangu. Kama yapo niondoe, nioneshe hili bado hapa, rekebisha. Hapa hivi nirekebishe Bwana, mimi ni mwanadamu, ni mwili na nyama. Mfalme, tusaidie tuwe na moyo wa unyenyekevu, tusijiaminishe katika hii safari ya kwenda mbinguni. Tusaidie Bwana, tuweke vipaumbele vilivyo sahihi, tusiweke pesa kwanza. Tunaita eti tunaweka tunaoshuhudia Kristo, tunakuwa ndani yetu tumekamatwa na roho ya pesa kwanza, mafao ya binafsi. Bwana Yesu tusaidie, tuweke hayo pembeni. Ukitaka kutenda kitu unatengenezaga njia, unatengeneza. Tukuamini wewe Bwana, tusikuaibishe mbele za wanadamu.
Bwana Yesu tusaidie siku za mwisho, tukufuate wewe. Kama kuna mtu kuna magonjwa uwaponye. Kama mtu ana matatizo kwenye mahusiano, watoto wanasumbua, ndoa inasumbua, Bwana Yesu leta majibu. Kuna wababa na vijana wanateswa na wake zao, wananyanyaswa na kudhalilishwa na wake zao. Bwana wape msimamo thabiti na wewe, wakushike wewe kwanza, wasikose mbingu. Ndipo utawapa mamlaka vizuri ya kupambana na yule adui katika ulimwengu wa roho waliyeshika nyumba zao. Na wake ni hivyo hivyo, wape neema ya kushika wewe vizuri. Wakisimama Bwana, unaweza ukatoa experience ya Sauli kuwa Paulo, Damascus experience kwa waume zao. Waume zao watakutana na wewe. Watoto ni hivyo hivyo. Bwana yote yule ambaye ana changamoto yote, Bwana asikose mbingu. Tunakuheshimu, tunakubariki na kukutakasa. Asante kwa neno hili siku ya leo. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina.